Katika jina la Yesu. Hii ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu mwaminifu ametupa kibali cha kuja mbele zake ili tuanze na yeye katika asubuhi hii, tufanye masaa ya kwanza haya kuwa limbuko kwa Bwana wetu, na hivyo ni kama kujitakia mema katika siku nzima hii ya leo. Na ninaomba kwa dakika hizi chache niombe, na kisha baada ya kuomba tuangalie maneno ya Mungu, alafu twende kuingia katika maombi yetu ya alfajiri hii. Baba, katika jina la Yesu, jina lako ni kuu kama nini na linatisha. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuja kutafuta uso wako asubuhi hii. Kuamshwa kwetu ni neema, na Bwana tunatamani kuitumia neema hii vizuri, tukijua kwamba wako wengine ambao wamelala hawezi kuamka, lakini sisi umetupa neema ya kuamka. Wengine hawawezi kwa kuwa wagonjwa, na wengine wamesha ondoka duniani kwa maana ya wamekufa. Sisi umetupa uhai na hata afya ya kuweza kufika mahali hapa. Tuna asante Bwana, na tunaomba Mungu wa mbingu na nchi, neema yako ikazidi kuwa kubwa alfajiri hii. Unapokwenda kuweka msingi huu wa neno lako Bwana, uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Wateule wa Bwana, kuna mambo mawili nataka nishughulike nayo kipindi hiki cha maombi yetu ya siku 30 yanayoanza leo tarehe 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 11, tarehe 6 mwezi wa 10 mpaka tarehe 2 mwezi wa 11. Jambo la kwanza nalotaka kuliweka msingi mzuri ni kwa habari ya umuhimu wa Morning Glory, na nitakuwa na ujumbe unaosema nguvu ya Morning Glory or the power of Morning Glory katika siku kadhaa hizi ambazo ninaweza kuwepo, maana najua nipo leo mpaka siku ya Jumatano. Alhamisi nitaingia kijijini huko na kijana wangu mmoja, na mkutano kijijini ndani huko. Tawaacha mnaendelea na maombi, kuna watumishi watawaongoza hapa, na kisha nitawarejea tena baada ya kumaliza huduma huko kijijini. Lakini nitakapokuwa nipo ndani ya mwezi huu, nitaendelea kufundisha ujumbe unaosema nguvu ya maombi ya asubuhi au the power of morning glory. Maana ibada ya asubuhi imepewa jina sasa na watu wengi na inafurahisha sana kuita morning glory au asubuhi ya nini? Ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaeleza nguvu ya morning glory, nguvu ya ibada ya asubuhi, nguvu ya asubuhi ya utukufu, na pengine itakupa hamasa usikose asubuhi yako ya maombi. Iwe ni shida imekukuta, lakini watu wote maalum, watu wanaojitambua na Mungu wao, watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa katika dunia hii, watu walioitwa watu wa Mungu wakubwa, hawakucheza na asubuhi. Jamani, amina. Na hii ni principle, iwe kwenye masuala ya kimungu na iwe kwenye masuala ya maisha ya kidunia. Hakuna mtu mkuu yoyote anayecheza na nini? Na asubuhi. Mwambie jirani yako, hakuna mtu mkuu anacheza na asubuhi. Hakuna. Piga simu wote, tafuta namba za simu za wale ambao wanatikisa dunia, matajiri vijana wanao hata matajiri wa nchi yetu waliopata mafanikio kama vijana, waulize watawala, watu wote wanaoaminika katika jamii hawachezi na asubuhi. Huwezi kumkuta saizi Ambaye ana future kubwa, mtu mwenye destiny kubwa, ukamkuta asubuhi hii yuko kwenye shuka, inawezekana eh? Watu wote waliowahi kufanya makubwa, watu wote waliowahi kuaminiwa wanaheshimu sana asubuhi, wanaheshimu sana nini? Asubuhi. Na pengine mafanikio yako yanasuasua, lakini miongoni mwa mambo yanayofanya yasuasue, unaidharau asubuhi. Nimeona kama Neema hapo, upo Neema? Hebu simama. Huyu ni miongoni mwa viongozi wangu wa kanisa hili wa muda hapa. Usikwani nimekwambia ukae Neema, unajua kusimamishwa asubuhi, wewe unacheza na nguvu ya asubuhi. Eh? Huyu ni miongoni mwa washirika wangu wa muda sasa hapa na kiongozi, na ni miongoni mwa watu ambao amepambana mjini hii, jiji hili la inaitwa jiji la nini? La Dar es Salaam. Ilala ni jiji ni nini? Eh? Alafu amejenga hapa, lakini muone huyo kama utamkuta asubuhi anacheza. Unacheza na asubuhi eh? Hachezi na asubuhi, utalala utalala wewe, huyo halali. Na ni uzuri nimekaa naye jirani mimi hapo, naelewa. Na mama mwingine yuko jirani, mama mmoja anaitwa Mama Kulwa. Yaani ni familia, ujue nawazungumzia familia ya masikini. Maana mimi Neema ni masikini mwenzangu, sio kafikiri wewe masikini peke yako. Na mimi nimetoka familia ya masikini, familia unayotamani uokote hata makombo. Eh? Lakini naye hivyo hivyo kajenga hapa mjini. Hachezi na asubuhi. Yule mama unaondoka na gari asubuhi, unamuona asubuhi huyo amepakatia mavitu, sijui anakimbia kufuata maparachichi. Na Neema naye na hatua zake za Kimasai, utaona hivi asubuhi. Leo naizungumza asubuhi ya Bwana. Jamani, amina. Hizo tunazungumza asubuhi za mapambano ya maisha, kila na asubuhi ya Bwana. Sasa leo nitazungumza majina tu, majina haya ya Morning Glory, haya majina. Jina la kwanza nalolizungumza hapa linaitwa alfajiri. Tazungumza kuhusu majina tu. Linaitwa nini? Hebu tuseme alfajiri, na nitaangalia majina maandiko machache tu, maandiko machache tu, lakini ikiwezekana tatengeneza kitini, unaweza kukaa neno, tatengeneza kitini cha nguvu ya maombi ya asubuhi, nguvu ya asubuhi yako. Na wewe unayenisikiliza mtandaoni, utakayeniona mtandaoni, zingatia haya. Kama unahitaji maisha ya kipekee, maisha ambayo kunyanyuliwa kwenye maisha yako na Jehova ni halisi, lazima uheshimu asubuhi. Huwezi kuwa unayelalalala tu, huwezi kuwa usiyeweka msingi na Bwana asubuhi alafu ukataka mafanikio. Never, never. Watu wakuu wote, watu walioinuliwa na kimaisha wote, watu walioaminika wote hawachezi na asubuhi. Hata mwanamke wa Mithali 31 imeandikwa anaamka usiku. Anaamka nini? Eh? Wamama mseme kwa nguvu basi. Mwanamke wa Mithali 31 huamka alfajiri. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Marko, nataka nisome Marko, vitabu vitatu tu, vitabu viwili, Marko na Yohana, alafu twende kuomba. Takuongoza mambo maneno machache ya kusema, alafu twende kwenye maombi yetu. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Mstari wa 35. Leo naeleza kuhusu majina tu, na pengine na kesho naeleza kuhusu majina. 5, Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka aende zake mahali pasipo na watu, akaomba huko. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Hata alfajiri na mapema Yesu akaondoka, Akatafuta mahali pasipo na watu. Kumbuka Yesu alikuwa hana kanisa. Hekalu lililokuwepo lilikuwa linamilikiwa na Wasabato. Na Yesu mle mlikuwa sio mwake, hata kama wengine walikuwa wanasema aliingia katika sinagogi, wanafikiri aliingia mle kwa ibada. Yesu aliingia mle kwa mission maalum, hakuingia kwa ibada. Wale walikuwa sio washirika wenzake. Ndio maana siku zingine alipoingia alibidi atokee madirishani. Wale wanaojua kusoma Biblia walitaka kumkamata huko huko katika kitabu kile cha Luka sura ya 4, wakati ameeleza Roho wa Bwana yu juu yangu, amemaliza kuzungumza, wakamkazia macho, wakataka kumkamata humo hekaluni mwa kwake mle. Wewe unaweza kukamata tupo nje hapo, eh? Yesu hekalu lilikuwa sio lake. Sasa hana mahali pa jengo maalum la kufanyia ibada, lakini maandiko yangu yananiambia mwana wa Mungu asubuhi na mapema akaondoka akatafuta mahali pasipo na watu ili afanye nini? Ili aombe. Yesu hakulala mpaka asubuhi. Yesu hakuamkia majukumu yake. Every morning Yesu alianza na prayers. Mtikise jirani yako, mwambie wewe ni nani? Yesu anaweka msingi wa utumishi wake kwa Mungu, anaweka msingi wa utumishi wake wa siku kwa kuanza na maombi. Mtikise jirani yako, mwambie anza na maombi wewe. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Yesu akitokeza mbele za watu alikuweje? Akati ameanza na maombi. Lakini Marko anatuambia ya kwamba alfajiri na mapema Yesu alitafuta mahali pasipo na watu, akaenda akaomba. If you want to succeed, you must pray. Kama unataka kufanikiwa, lazima uombe. Uko mbele nitaeleza kwenye nguvu ya Morning Glory, nitaeleza mambo yaliyowahi kufanyika asubuhi. Utashangaa. Utashangaa na utashangaa kwa nini ni asubuhi. Lakini leo nakueleza majina tu, na pengine kesho nazungumza majina tu. Inaitwa nini? Alfajiri na mapema. Kitabu cha Marko sura ya 16. Marko 16. Marko hii 16. Twende Marko 16. 16 mstari wa pili. Nasema hata alfajiri siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Unaona? Hii ni alfajiri nyingine. Mimi na dini na majina tu, japokuwa humu mna point. Mna point. Hawa watu wamedamkia asubuhi na mapema kwenda kuona mahali Yesu amefanya nini? Amezikwa. Tutaeleza faida huko mbele. Lakini hawa walidamka asubuhi, hawajalala. Yale yote yaliyoshindwa kukufanya ulale yaamkie asubuhi. Listen me. Yale yote yaliyokufanya ushindwe kulala yaamkie asubuhi na mapema, uyapeleke kwa Jehova. Walilala na mashaka wa watu, itakuweje? Na kuna wakati tunalala na mashaka usiku wa manane, usingizi unatukimbia, alafu bado kunapokucha tunaachilia usingizi. Yale mashaka ya usiku yameenda wapi? Yule wasiwasi wa usiku umeenda wapi? Yale mawazo ya usiku yameenda wapi? Kule kujisemesha kwa usiku kumeenda wapi? Yale mashaka ulionayo kuhusu afya yako, kuhusu uchumi wako, kuhusu maadui zako, amkia asubuhi na mapema. Walilala na huzuni na maumivu moyoni ya kutoka siku ya Ijumaa. Hivyo hawa kweli wamemuua Bwana wetu, ana makosa gani? Wamejisemesha, lakini waseme sio shida, wacha twende. Hatuelewi maandiko, pengine nini kilichofanya waende. Je, ni kule tu kufikiri kumpaka mafuta au pia na kukumbuka yale maneno aliyosema siku ya tatu nitafanya nini? Nitatoka. Vyote kwa vyote wanagongana mawazo, hawaelewi itakuweje, wanaulizana njiani. Pale paliwekwa jiwe nzito, sisi ni wanawake, hatuwezi kuliviringisha lile jiwe, itakuweje? Pamoja na maswali hayo, vyote kwa vyote, asubuhi na mapema wakaongoza kwenda kaburini, alfajiri na mapema.
Naomba simame pale ulipo.